Kwema, unajisikiaje?
Safi kabisa. Najisikia amani kwa maana baada ya kuona zoezi linakwenda vizuri.
Naam, navyozungumza ni kwamba tayari umeshapiga kura.
Ndio.
Umepiga kura kituo gani?
Nimepiga katika kata ya Ndugumbi, kituo cha serikali ya mtaa Ndugumbi Mpakani.
Naam, hali kiujumla unaionaje?
Hali kiujumla ni nzuri kwa maana kwanza kiusalama, hali kwa kweli ni amani tupu. Wa vijana wetu wa ulinzi na usalama wanafanya kazi nzuri sana. Vituo vyote nilivyotembelea viko shwari, hakuna msongamano, kwa hiyo hali ni nzuri. Lakini la pili, ukienda kwenye tume, vituo vyote vifaa vimefika salama, vituo vyote wasimamizi wa uchaguzi na timu yao ipo, vituo vyote zoezi la uchaguzi limeanza. Lakini ukija kwenye mawakala, vituo vyote hivi ninavyozungumza mawakala wapo, ila mwanzo wakati wanaanza kulitokea tatizo kidogo kwenye mawakala. Baadhi ya vyama mawakala wake hawakuingia mapema kwa sababu barua zao zilionekana zina kasoro, lakini hilo tumelisimamia. Na mimi nakumbuka nimepiga kura mpakani pale, kulikuwa na baadhi ya mawakala hawapo, lakini mpakani mawakala wote walikuwepo. Tulipokuja Ndugumbi na Mwalimu Nyerere, baadhi ya mawakala hasa mawakala wa chama changu hawakuwepo, na niliona nao nje wakaonyesha kwamba barua ile waliopewa ilionekana ina kasoro. Tukawasiliana na mkurugenzi, tukawasiliana na afisa uchaguzi wa manispaa Kinondoni, wa jimbo la Kinondoni, na kwa kweli tatizo wakalitatua kwa haraka. Hivi ninavyozungumza na wewe, mawakala wapo vituoni na zoezi linakwenda kama kawaida.
Baadhi ya wale ambao umepata kuonana nao hawajaonyesha hali ya kuwa na changamoto zozote zile, ukiachilia mbali au mawakala ambao walichelewa kuanza shughuli.
Changamoto chache ambazo nimeziona, moja tumekuta hapa katika Kigogo, ni kwamba wananchi wetu hawakuwahi kwenda vituoni mapema kwenda kuangalia majina yao. Unajua kituo kina majina mengi kuanzia alfabeti A mpaka Z. Sasa basi vituo vimegaiwa mlango au kituo kimoja kina majina ya alfabeti hii mpaka hii, mfano inaweza kuwa A mpaka D. Lakini sasa unamkuta mwananchi ana kipande chake, jina lake yeye labda S, hajui anatakiwa aende kituo gani. Sasa majina yale yako mengi, anaanza kupita tu kupitia, na wengine mambo ya kuangalia maandishi wameacha siku nyingi, kwa hiyo unakuta kuna usumbufu kidogo. Nimekuta akina mama wanajitahidi kutafuta majina yao lakini bado hawajayaona, na hii inatokana kwamba jambo hilo wanalifanya leo. Walipaswa kupita mapema kujua kwamba mimi nitapiga kura kituo gani. Unapokuja leo na una hamasa, una hamaki, unataka upige kura uondoke, unaweza ukajikuta jina unalipitia unalipita. Kwa hiyo tunataraji na tunaomba waongozaji wale wawasaidie akina mama kutambua majina yao, jambo ambalo walipaswa walifanywa wenyewe kabla ya siku ya leo ya uchaguzi. Hilo ndio tatizo ambalo nimeliona.
Lakini inaonekana asubuhi hii kama kuna mwitikio mdogo wa wapiga kura. Hii inakupa picha gani?
Kwanza si jambo la ajabu kwenye uchaguzi mdogo kuwa na wapiga kura wachache, kwa sababu uchaguzi uliopita wa 2015 ulikuwa uchaguzi mkuu. Tulikuwa tunachagua diwani, tulikuwa tunachagua mbunge, tulikuwa tunachagua rais. Kwa hiyo wapiga kura walikuwa wengi, lakini kila mtu alikuwa na interest yake katika nafasi moja. Unawezekana uchaguzi ule watu walikuwa wengi kwa sababu wengine walikuwa wanamfuata labda diwani tu. Inawezekana uchaguzi ule watu walikuwa wengi, labda wengine walikuwa wanamfuata mbunge tu. Inawezekana uchaguzi ule kwa wengi, labda wengine walikuwa wanamfuata rais peke yake. Sasa kama hivyo ndivyo, maana yake wale waliokuwa wanapiga kura kwa ajili ya rais leo hutawaona. Wale waliokuwa wanapiga kura kwa ajili ya diwani wao leo hutawaona. Watakuja watu ambao wanaamini kwamba mbunge ni mtu anawasaidia. Sio wananchi wote wana ufahamu huo wa kuelewa demokrasia, wa kuelewa nafasi ya mbunge. Wengine wanaona wao kwao diwani ndo bora kuliko mbunge. Wengine wanaona kwamba rais tushampata, rais ni bora kuliko mbunge. Of course yes, lakini mbunge ni mwakilishi wako wewe, rais ni kiongozi kwa taifa zima. Sasa kuna wengine hawawezi kuja kwa wingi kwa sababu wao wanaona rais tumeshachagua. Sasa leo waliojitokeza ni wale watu ambao wana shida ya mbunge, wanajua mbunge ni mwakilishi wao, wanajua mbunge ni sehemu ya kuleta maendeleo katika jimbo lao la Kinondoni. Lakini nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi waliokuwa majumbani kwamba wajitokeze kwa wingi kuja kuchagua mbunge wao, na hii ni haki yao ya kidemokrasia kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano. Usipotumia haki yako hii ya kidemokrasia, maana yake wenzio wataitumia watatumia na watakuchagulia kiongozi. Yawezekana kiongozi watakayemchagua labda wewe hukumpenda, lakini ukijitokeza utapata haki yako ya kumchagua kiongozi mtakaye. Niwahamasishe wananchi wa jimbo la Kinondoni wajitokeze kwa wingi kuja kwenye uchaguzi huu ili tumpate kiongozi tumtakaye.
Na kushukuru sana Agrey Mbanzi pamoja na msikilizaji wa Uhuru FM.
Asante sana.